Yes, karibu Kingmaja TV. Siku ya leo tumekuandalia makala bora kabisa ambayo ni mwendelezo wa somo lililopita ambalo lilikuwa linahusu ijue nguvu ya jicho la tatu na namna ya kulifungua. Ijue nguvu ya jicho la tatu na namna ya kulifungua. Siku ya leo tumekuletea na tumekuandalia mwendelezo wa hilo somo, maana watu wengi wamenicheki kabisa wakitaka mwendelezo wa hili somo. Asanteni sana kwa komenti zenu ambazo mmekomenti katika video iliyopita. Sasa siku ya leo nimekuandalia kitu kizuri kabisa ambalo tutaenda kuelekeza mbinu mbili ambazo utazitumia kufungua jicho la tatu, ambao nimekuandalia. Mbinu ya kwanza inaitwa astral projection na mbinu ya pili inaitwa meditation. Hii ni mbinu ambayo hutumiwa sana na watu wa Uchina pamoja na India huko bara la Asia. Kwanza nikupe dodoso ya mambo au somo lililopita ambao tuliongelea nini maana ya jicho la tatu, tuliongelea watu gani wanafungua jicho la tatu, tuliongelea pia faida za kufungua jicho la tatu na historia kidogo ya jicho la tatu. Sasa siku ya leo nimekuandalia namna ya kufungua jicho la tatu, ambapo nimekuandalia njia mbili tu za kufungua jicho la tatu. Utachagua njia ipi ni bora kwako kwa ajili ya kufungua jicho la tatu. Na kama ulikuwa hujafuatilia somo lililopita, ninaomba kwanza ukafuatilia somo lililopita ili uweze kuelewa vizuri ili somo ambalo ninaenda kuendelea nalo sasa hivi. Tukianza na mbinu ya astral projection, hii ni mbinu ambayo itatumika kufungua jicho la tatu. Astral projection ni ile hali ya kutoa nafsi katika mwili wako na kufanya kazi. Unaweza ukasafiri sehemu yoyote duniani. Hii astral projection inakupa nguvu za kiroho na matumaini katika maisha. Mungu ndo ametupa hii nguvu kwa kila binadamu. Ni wewe tu uamue kuitumia ama usiitumie. Kabla tujaanza kufungua jicho la tatu kwa njia ya astral projection, ninaomba kwanza nikupe mambo muhimu ya kuzingatia. Cha kwanza ni usafi wa mwili, cha pili hewa safi, cha tatu nguo huru na zisizobana, cha nne utulivu, cha tano ni usiwe na hofu. Na tunaposema utulivu hapo tuna utulivu wa hali ya juu. Ukikamilisha hayo, basi tunakuja hatua za kufata wakati unafungua jicho la tatu kwa kutumia hii mbinu ya astral projection. Hatua za kufuata ni kama ifuatavyo. Unaweza kufanya chumbani au chini. Kama ni kitandani utalala chali, yani uso ukiangalia juu ya paa. Usijifunike pia, fumba macho na usiachezeshe ili kupata utulivu wa hali ya juu. Miguu na mikono vinyooke sawasawa kwenye kitanda, kwamba nafsi ikitoka iweze kurudi ikifuata mwili wako. Vuta pumzi ya kutosha na kuitoa taratibu, yaani vuta pumzi kwa kutumia mdomo na kuitolea kwenye pua taratibu. Pia jilegeze na usijikaze ili mwili uwe huru, yaani urelax. Anza kufikiria 100% kuwa mwili wako unauona sehemu nyingine upo juu yako na unaelea kuanzia dakika 30. Maana utakuwa kama unaupumbaza ubongo, kama ni njozi, kumbe itatokea kweli na utasinzia. Baada ya hapo utasikia kama mtetemo, yani vibration. Utasikia hivyo, na utakaposikia hivyo usistuke na usijitingishe, maana hapo ndo wengi wanapokwama na kuwa na wasiwasi. Utasikia sauti inalia pop, hapo jua ndo tayari utajikuta una miili miwili. Kuna ambao upo kitandani na mwingine upo juu kidogo ya kitanda. Hapo panda juu ya mwili unaoelea na utakuwa unang'aa. Ukipanda juu ya mwili utajiona kama umelala chini. Pia kuna utepe umeunganisha hii miili, maana huo utepe unaunganisha mwili na nafsi, hasa wakati unarudi. Yaani hapa nikiwa na maana gani? Kwamba pale Ukishafungua jicho la tatu, uvumilivu ukakushinda, ukataka urudi katika hali ya kawaida ambao hutaki tena katika kuingia ulimwengu wa 4D, unataka urudi katika ulimwengu wa 3D, basi utaweza kurejea katika hali yako ya kawaida ya zamani kabla hujafungua jicho la tatu. Uwe kama binadamu wa kawaida tu, unaona vitu vya kawaida vinavyoonekana kwa macho ya kawaida. Maana unaweza ukafungua jicho la tatu pia ukarudi katika hali yako kama hujapendezwa na kufungua jicho la tatu, unaweza ukarejea katika hali ya kawaida. Sasa ndo kazi ya utepe, unasaidia kurudi katika hali yako ya kawaida. Pia unapofungua jicho tatu kwa njia ya astral projection, ukishafika hii hatua, usiende mbali na chumba chako. Yaani zunguka humo ndani ya chumbani, ukijicontrol kwa ubongo, utaona nafsi nyingine, utasikia kelele katika ulimwengu mwingine na duniani, na utaona mambo mengi sana ya ajabu yanayoendelea katika ulimwengu huu. Utaona viumbe vya ajabu ambavyo hujawahi kuona katika macho ya kawaida. Utaona umeingia katika ulimwengu mwingine ambao ulimwengu huo tunaita ulimwengu wa 4D. Kama nilivyokuelekeza katika somo lililopita kwamba kuna ulimwengu mara mbili, kuna ulimwengu wa 3D na 4D, ambapo ukifungua jicho la tatu sasa utakuwa katika ulimwengu wa 4D ambao utakuwa unaona mambo nje ya pazia, mambo yasiyoonekana. Utaweza kuona viumbe vya ajabu ambavyo havionekani. Cha msingi ni kuwa mvumilivu. Hapo utakuwa tayari umelifungua jicho lako la tatu. Pia tukiendelea na mbinu nyingine, mbinu ya pili ambayo ni mbinu inaitwa meditation. Hii ni mbinu hutumika sana na watu wa Asia, China, India, Thailand, hutumika sana wanapokwenda kuabudu ili waweze kujibiwa kwa haraka. Mbinu hii inakufanya uzame katika roho na kweli. Mbinu hii inahusisha milango kuu 7 ya ndani na nje ya mwili inayofahamika kama chakra. Hatua zifuatazo ni hatua za kufanya meditation. Tukianza na sehemu hii, meditation unaweza ukafanyia msituni, baharini, sehemu iliyotulia sana na nyumbani pia. Wengine wanaposikia msitu au bahari wanaanza kuwa na wasiwasi, wakihisi labda ni nguvu za giza, lakini hapana. Meditation ni mbinu ya mkao inayotumika sana na watu wa Asia. Hakikisha huna stresi. Katika meditation inahusisha milango yako kuu 7 na inahitaji utulivu wa hali ya juu kiakili na kimwili, hivyo jitahidi usiwe na msongo wa mawazo. Pia hakikisha kabisa umerelax katika meditation. Hii inaitwa mbinu ya kitakatifu. Utakapofanya meditation, kufungua jicho lako la tatu, kuwa huru, usiwe na hofu. Ukimaliza hatua zote hapo, utakaa chini na sehemu utakapokaa isiwe na sehemu ya kujiegemeza ili uwe free. Hakikisha mgongo unanyooka katika ukaaji. Utavuta pumzi na kuitoa taratibu. Jitahidi kufocus kwenye kitu kimoja, yani fikiria kitu kimoja. Hakikisha mawazo yote yanafikiria kitu kimoja, yani kwenye kufungua jicho la tatu. Utaanza kusikia vibration, yani mtetemo. Ukishasikia huo mtetemo, hakikisha unatulia hivyo hivyo, usichezeshe kiungo hata kimoja. Utaanza kusikia kuna maumivu kwa mbali sana ya kichwa, alafu pia utaanza kuhisi kama usingizi fulani hivi unakuijia. Kwa hivyo hapo utaanza kuzama kiundani katika meditation yenyewe. Kufanya meditation ni muda wowote ule, si lazima usiku au mchana, ni kwa muda wowote ule, muda wako tu, kwa sababu hii ni mbinu inayokutaka ukae na sio ile ya kulala ambao inatumika, ambao nimetoka kuelezea mbinu iliyopita ambao ni astral projection. Hiyo ni mbinu ya kulala, lakini hii ni mbinu ya kukaa. Ukiwa umekaa hivyo, utaanza kuona mambo ya kiroho yanayoendelea na utaona matukio mbalimbali, na jicho lako la tatu litaweza kufunguka. Na utakapoenda kupumzika mida ya usiku, utaweza kuona mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho, na utajua kuwa ulimwengu huu hatuishi sisi peke yetu, tupo na viumbe wengi sana wa aina mbalimbali wenye uwezo tofauti tofauti. Hakikisha unafanya meditation kwa kufuata hatua zote hizo na kwa usahihi kabisa. Naomba uendelee kufuatilia channel hii, usisahau kusubscribe na kulike, na kama una swali acha comment yako hapo chini, nitaweza kujibu kwa ufasaha kitu ambacho umekiuliza. Pia ninaomba nijibu swali moja ambalo katika somo lililopita kuna mtu aliweza kuniuliza ili swali. Swali lilikuwa linasema, je, unaweza ukafungua jicho la tatu na ukaendelea kuwa muumini na kwenda kanisani ama msikitini? Ndiyo, inawezekana, lakini niseme tu yapo mambo ambayo hutopenda kuyafanya kama ulivyozoea hapo awali. Hii itasababishwa na mambo au na jambo moja tu. Ukiwa awoko utaanza kuona ukweli katika kiwango cha juu zaidi, na kama ni kanisani ama msikitini kuna mambo au ama mafundisho hayaendi katika hali ya unyoofu, basi itakutatiza na pengine unaweza ukaamua kuachana na njia zao. Pia kama una swali jingine la ziada unaweza ukauliza katika somo linalokuja, nitaweza kukujibu kwa ufasaha, au hapo hapo kwenye comment nitaweza kukujibu kwa ufasaha pale ambapo umetatizwa ama hujaelewa kuhusu namna ya kufungua jicho la tatu na hizi mbinu mbili ambazo nimekupatia. Endelea kuwa pamoja na sisi kama familia. Subscribe.